Mai, the son of Ombare, was popularly known as Nyamgondho Wuod Ombare in Luo. He lived between the 14th and the 15th centuries in the shores of Lake Victoria. Currently, this place is popularly known as Nyandiwa Village. He was a member of the Waturi tribe who migrated, who actually are Bantus, who migrated to Tanganyika, now currently known as Tanzania. That was around the 18th century. Other tribes that also migrated are also known as the Watesi, Wategi, Wagonjo, Wasio, and the Wagire. And most of these Bantus actually migrated to Tanganyika. While they migrated, they left a few Luos who actually also moved to a place currently known as Kamagambo.
I'm Marcel. And I'm Nana. You are watching NkauleleTV. Stay tuned.
And Asupa olosho lang. Welcome back to my channel. I'm Nasha Leipa Mwenketi, your host. And this wonderful day, first and foremost, I want to take this opportunity kusema asanteni sana sana kwa wale subscribers ambao wameendelea kutujoin. Our numbers are growing each and every day, and it is because you're becoming part of our family. If you have not subscribed to my channel, I really don't know what you're waiting for. So kindly subscribe to NkauleleTV Kenya. Do not forget to hit the notification bell so that you can be notified by YouTube each time I do an upload. And also do not forget to like, share, and leave a comment down below, because when you tell me what story you'd want me to do research on, I will make sure I bring it back to you. Today I want to talk to you slightly about a goddess who is believed to have come from our very own Kenya, and she is from the Luo community. So before wasting your time, tuingie kwa story. Nyamgondho ndio story ile nataka kuwapatia. So Nyamgondho alitoka, actually let's call him Mai as of now. Mai alitoka from one of those very poor families. Yani familia yao walikuwa maskini kabisa, hohehahe, hawana mbele wala nyuma. Alikuwa fisherman. The father was also a fisherman, and this particular clan were all fishermen. He was, ukienda a place like Kisumu, there are people that go fishing na unapata nyavu zao, or rather their nets, are very well done. But kina Nyamgondho, their family was so poor, nets zilikuwa literally ni mashimo. So there is no day walikuwa wanaweza kushika fish na warudishe nyumbani. Each time hata ni kama fish zilikuwa zinaogopa hiyo umaskini. Ni kama zikijaribu kushikwa zinahepa kwa sababu ya vile yani mashimo ziko mingi kwa hii nets zao. So Nyamgondho, as much as he was poor, he was actually a very God-fearing person, and he was known by the community kwa kuwa na hiyo umaskini. So people shunned him out. Like watu wako wanamuweka kwa anything to do with the community kwa sababu ya umaskini wake, yeye na pamoja na familia yake. So one special day ambapo alikuwa tu amerelax, akaanza kujiuliza maswali vile hii umaskini inampeleka yeye, hata waitokelezea kwa kijiji watu mu appreciate. Yani anauliza God, what did I do wrong? Why is everything never working? Kila siku akirusha nyavu zake anarudi nothing. In fact, it's like he was always wasting his time. So he never had anything to eat. And because he did not have fish for barter trade, he actually was very, very poor. Hakuna siku hata tuseme angeoa, kwa sababu in the current location ilikuwa ni place ya fishing, lakini you could not use that for say taking it for bride price. Lazima ulikuwa unafanya barter trade ndio ukuwe na ng'ombe ndio uweze kulipa mahari. But sasa yeye hakuwa na anything, so hana wife, hana mbele, hana nyuma. So kila siku jioni ilikuwa ndio wavuvi wanaweka nyavu zao, alafu sasa una chill as you sail, as you wait for your nets to get something. So this beautiful day, he went to check if nets zake maybe one day zimefanya ile kitu. Guess what, wadau? When he went to pull his nets, alikuwa na feel iko heavy. He's trying to pull it, iko tu mzito. Hai, akashindwa, kwani ni nini leo nimeshika? Lazima hii fish ni ile kubwa kabisa. So he was already calculating in his head, like a poor man like me and I've already gotten the biggest fish. This is going to be a very, very good day for me. We, sasa ikafika saa ndo hii nini imefika mwisho. Sasa anaangalia like ni nini iko hapo ndani. Kufanya hivi, there is a woman in the net. Actually, he did not capture fish, but what he did capture was a beautiful lady. And this lady, She looked at him and she knew this guy amestuka. So akamwambia, "Do not be scared. I am okay, yes, I am human. But please take me with you and you will never regret." Hey, umsee, okay, hakushukushuku, aliona okay, sawa, you can talk, maybe something happened, that's why you're here. But anyways, akamchukua akamtoa kwa maji. But as they were just about to go, huyu dem akamwambia, "Hey, hey, chill. By the way, as we have been here for a while and it's not just me, nakuaga mimi na mbuzi yangu moja. It was floating on some vegetation." Akasema, "I've been here for a while na nilikuwa nimeacha hiyo mbuzi hapo, tuchukue ndio twende nayo." This guy didn't question, he, akasema ni sawa. So of course maybe being a guy na ameona dem ni mrembo, akasema sawa na mbuzi pia bonus. Kaende kaende. Wakachukuana, wakaingia kwa nini yake, wakatoka. Wakaenda home. Now as they were going home, this woman told him, "I am from a very good family and I will help you to get riches as much as you want. But one thing, never insult me as of where I come from." Well, Nyamgondho akachukua msupa, akamweka home, and he was really a good guy. By the way, alimtreat tu poa, alimtreat na respect, and they didn't even have issues, they were okay. As time went by, this guy started noticing riches. Eh? Ile mbuzi walikuja nayo ikazaa. Kukakaa kidogo, hiyo ingine ikazaa. So wakaanza kupata wanyama, mifugo ndio hizo. He would go to for fishing. Sasa akakuata akona do, akaenda kanunua the best fishing nets. Alikuwa anaenda akirusha yake, yake tu peke yake ndio inatoka sasa na double, like riches. Everything was coming now in doubles. He, kumbe huyu dem mwenyewe alikuwa na kismat. So akavua, anapeleka, anafanya barter trade huko, akaendelea kupeleka fish, anapata tung'ombe, analeta home. Akishika tena ingine anapeleka, anapata something else, analeta. So home yake ikakuwa, akajenga boma poa, he had everything every man desires. Alikuwa sasa amefika mahali sasa mwanaume akifika ako ready kuoa na kuwa na maisha poa. So, guys, back to our Kenyan culture, it is okay for a Luo man to have as many wives as you wish, as long as you have property, like uko na mali, ni sawa, unaweza oa bibi wa kwanza hadi 20, ni shauri yako, as long as bora you will take care of each and every one of them. So, wadau, tamaa iliua fisi. Jamaa akaanza, maisha ikaanza kuwa mzuri. Sasa, I think pesa, kuna watu husema pesa ni shetani. Hey. Jamaa pesa ilipoanza kuwa mzuri, akaona acha aongeze bibi. Ukumbuke ako na the bibi now, he ended up marrying the lady mwenye alimuokota huko kwa maji. He, kukakaa kidogo aka nini, akaoa wife number 2, wife number 3, wife number 4. Wote wanakuja wakileta watoto. So kijiji nikaa literally alikuwa na village yenye ni yake peke yake. Sasa he was a rich man, he had everything, ako na wanyama, mifugo, nini, na watoto chungu mzima, mabibi chungu mzima. Akaanza kunywa pombe. He was never drinking because he didn't have money to buy alcohol, but all of a sudden akaanza kulewa. Kila siku jioni anarudi amelewa yake yote. Anakuja anakorofisha kila mtu kwa boma, ako na vita na huyu, ako na vita na ule. These women are just trying to persevere. Zile za like, okay, he has money and okay, anatutreat vizuri, but hii ulevi hii imefika mahali hata sisi imetuchokesha. Hai, hii tabia sasa ikakuwa the first wife, actually the first wife over here, let me not stop calling her first wife, let me refer to her as the name that she was given. She started being known as Nyar Migodo. Yani in reference to the trap, the first trap that was set, ndiye akatolewa. And then Mai now was also became Nyamgondho. So Nyar akaanza kuwa like anakasirika na tabia za huyu jamaa. Like, how do you come every day you're high, every day you're cursing with kids, uko na vita mingi, uko na tu sijui tabia mbaya. Akaanza kuchoka. So one day jamaa amejiweka yake yote, amelewa, ana feel dunia imefika, yani yeye ndio kusema sasa kwa hii kijiji. So amekuja amejiweka huko, akakuja home, akaanza kunock milango. I think wamama pia wanachokaga tu at some point, so I think wote walichoka mara moja huwa.
So akaanza kuzunguka hizo maboys haya na knock mlango, wewe fungua, you know the way people behave when they are high. And I know, fungua mlango, nobody is opening. Ameknock madirisha, amepiga makelele, nobody cares. Kila mtu amefunga mlango yake. Akakumbuka first wife, so akaenda kwake, akaanza kuknock, you the most ugly human creature, toka kwa hii nyumba ufungue mlango. Wewe hata nilikuokota, kwa nini unifungulii mlango? Hebu toka nje, sijui nini nini. This guy forgot they had an agreement with this woman. No matter what happens, never insult me. NYAMGONDHO akatoka tu nje, akafungua mlango. Akaanza kusikiza huyu matusi zenye anampatia. Unajua sasa amelewa, amemwita kila kitu, fungua mlango takataka, we sura mbaya, unakaa sijui nini, hata sijui nini. So this woman reminded him, do not insult me. I had already told you the one day that you'll make a mistake of insulting me, I will leave with everything that I have come with. Sijui kama hiyo akili yake ilikuwa like darkened mpaka hakumbuki. Slowly the lady went inside the house, akaona tu wacha achill, like akalala. Asubuhi kuamka, sijui hiyo the way she had already told him, if you hurt my feelings at any point, things will not go the way they were going. So kuamka asubuhi, wanajaribu kukamua ng'ombe, maziwa haitoki, ng'ombe zinapiga tu makelele, mbuzi zimekata, everything is just now refusing. Nets are no longer working, nothing was working. And then she reminded him, I told you if we ever get to a point that you insult me, I will go home and everything that I have will come with me. So the woman turned and started walking towards the water. Kila kitu yenye alikuja nayo ilimfuata. When I say kila kitu, I mean, si alikuja akazaa, watoto wake wakazaa, watoto yeye na watoto wake out. Unakumbuka ile mbuzi ilikuja ikazaa, mbuzi na watoto wake out. Zile fish zote ameshakuwa akiokota akienda kufanyia barter trade. Everything basically, this guy had nothing. He was only left with his nets. Kila kitu huyu mwanamke alikuja nayo alirudi nayo. That includes the other wives, because he wouldn't have gotten the other wives without fish that this other mama made sure amepata. Na wakaenda towards the lake. NYAMGONDHO amekuja anajaribu kumbeg, naomba unisamehe. Sasa sasa amekuwa mzuri, akili pombe imeisha, anajaribu kumwambia nisamehe. She did not even bother to look back. Akaenda tu, kila kitu yenye alikuja nayo ikaanza kumfuata, and they were all going inside the lake. Kila kitu inaingia kwa maji tu, chwa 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 chwa. Jamaa alikuwa tu na fimbo yake na ulevi yake, amesimama hapo mwisho hivi akijaribu kuona, ai, sasa kila kitu imeenda. Amerudi kwa ile ile umaskini yenye alikuwa nayo. There is a saying in Swahili that says, maskini akipata matako hulia mbwata. He forgot that everything was because of this woman. Alisahau kila kitu ilikuwa sababu kulikuwa na mtu na alipatiwa warning. Yeye kiburi kilikuja kikapita. Well, alikuwa tu na ile kijiti yake amesimama hapo. Before I go into what happened next, in the Bible, kwa ile story ya mwanamke kugeuka kuwa chumvi, the same thing happened. According to the Luo tradition or culture or stories, while everything went to the water, footprints were left behind. Kulikuwa na za wanyama, za binadamu, everything as it went to the water, mpaka saa hii it is visible. Unaweza ona hizo footprints. And then alibaki amekauka hapo na kijiti chake alikuwa amejiwekelea hapa. So there's a curvature of some sort, like a tree yenye sasa NYAMGONDHO alibaki hivi akiwa ameshangaa, amepata stress na ikakuwa something permanent. It's like a statue of some sort. And that is how his story ends. Yani, basically on this particular story, you learn a lot. It is not said much about more about Nyar, like story yake pia ilishia hivyo. Vile alienda kwa lake na kila kitu kikamfuata, that was much that was known about Nyar Migondo. Where the first wife of NYAMGONDHO came from is actually a mystery. Nobody understands. But she is also believed to be one of the women, or rather a goddess, who might have caused other supernatural like acts in the shores of Lake Victoria. That includes the sinking of Simbinyaima in Rachuonyo District, Kendu Bay. If so, her name would probably be Anyango Nyar Gwasi, meaning Anyango, the daughter of Gwasi.
Well, wadau, it has been an interesting time and I have particularly enjoyed this story. I hope you have had a wonderful time learning something, one or two things about the Luo community and about their goddess. Well, I hope also that you've taken a lesson from this particular story, of course, about wealth and losing it. You know, having it now and forgetting where it came from and then losing it all over again. Until next time, I've had a wonderful time. Please, if you have not subscribed to my channel, kindly, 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 wadau, go and subscribe to NkauleleTV Kenya. You can also reach us out on Facebook, Twitter, Instagram as Nkaulele TV. And if you have anything that you would love me to, you know, research and share next time, kindly do not forget to leave a comment down below. It has been an amazing time. Share with your friends, and until next time, bye-bye and take care of yourself.